Kwa majina mimi ninaitwa Mwalimu Muhsin Saidi Kasherente, ni mwenyekiti wa CHAKUHAWATA jiji la Tanga. Tarehe 26 ya mwezi wa 6 mwaka 2024 tulikuwa na uchaguzi wa kichama kitaifa. Uchaguzi huu ulifanyika katika jiji la Tanga. Bwana Tumaini Jayawa na Nyavidunda mimi nawafahamu, ni rafiki zangu, lakini swala ambalo wanazungumzia kwamba kulikuwa na rushwa ndani ya ukumbi ni swala ambalo sio sahihi, kwa sababu kwa mujibu wa katiba yetu, kanuni za chama, ibara ya 7 kifungu cha 8 kinasema kwamba endapo mtu yoyote atagawa fedha ndani au atatoa rushwa katika swala la uchaguzi, ataondolewa katika ugombea au atafutiwa matokeo. Kwa hiyo hawa kwa siku ile kama wameona hilo zoezi linafanyika, walitakiwa watoe taarifa kwenye vyombo vya usalama ambavyo vilikuwepo pale ndani, ili hawa watu ambao wameona wao wakigawa hiyo rushwa waweze kushughulikiwa. Lakini swala la pili ambalo hawa ndugu zangu wanalalamikia ni kwamba wanasema kamati ya usimamizi haikuwepo. Lakini ukweli ni kwamba kamati ya usimamizi ilikuwepo, walikuwepo wanatakiwa watu watatu, lakini pale walifika siku ile watu wawili, ambaye mtu mmoja anaitwa John Musanze na mwingine anaitwa Hemedi Masanga, na mwingine ambaye hakufika anaitwa Mbisu Ali. Huyu hakuweza kufika kwa sababu zake binafsi. Na hii inaelezwa katika katiba yetu, katika kanuni za chama ibara ya 7 kifungu cha 9 kwamba kutakuwa na wasimamizi wa uchaguzi ambao watateuliwa na kamati tendaji. Na kazi ya hawa wasimamizi inaelezwa katika ibara ya 10 kifungu cha kwanza kwamba kazi yao ni kusimamia zoezi la kuhesabu kura, na wamefanya hivyo. Na wanasema kwamba Bwana Anthony kwamba yeye amechaguliwa kuwa msimamizi wa mwenyekiti wa muda. Kikatiba iko sawa sawa. Hamwezi kufanya uchaguzi bila kuwa na msimamizi wa uchaguzi, mwenyekiti wa muda wa uchaguzi ule. Hawa ambao wanasema kwamba hawakuwepo, walikuwepo. Hawa ndio waliokwenda kuhesabu kura, na ni kwamba taratibu zote za kufanya uchaguzi huu zilifuatwa kuanzia kwa msajili wa chama wa vyama, na uchaguzi ule pia ulikuwa na makamishna wa kiserikali. Kamishna wa mkoa alikuwepo na msaidizi wa kamishna kitaifa naye alikuwepo katika zoezi lile.
Pengine pia tu niwafahamishe ndugu Tumaini na bwana Nyavidunda kwamba sisi tuna taratibu zetu kikatiba. Sawa eh? Kwa nini wao walitoka hadharani media, tena kwenye media wanaondoka kwenye makao makuu ya nchi wanakwenda kupinga haya matokeo? Taratibu zetu sisi tunasema utamwandikia kiongozi wa chama, kwa maana utamwandikia katibu taarifa ile inayofanya wewe upinge matokeo. Je, waliandika? Na walitakiwa wafanye hivyo ndani ya muda wa siku 7. Siku 7 baada ya uchaguzi ni tarehe 2. Maana uchaguzi kwa tarehe 26, tarehe 2 mwezi wa 7 ndio siku ya 7. Walipaswa kupeleka malalamiko yao. Na katiba yetu sisi inasema ndani ya muda wa siku 28 kamati tendaji itashughulikia malalamiko yao. Baada ya hapo sasa hatua nyingine zitafuata. Sasa kamati tendaji hatujui kama walishapokea. Ina maana hata nikihesabu sasa siku 28 bado. Je, walipata majibu gani hadi kuzitafuta media? Mtu anakuja pale ni mwanachama anasema nitarudi chama cha zamani. Kurudi chama cha zamani nayo inahitaji kukaa kwenye media. Mnaweka taharuki kwa walimu pasipo sababu za msingi. Mimi niongee pia kwa umma wa Tanzania, lakini kwa umma wa walimu kwamba walimu waendelee kukiamini CHAKUHAWATA. CHAKUHAWATA ipo salama sana. Haiwezi katetereka kwa sababu ya watu wachache ambao inaonesha kabisa wana maslahi yao binafsi. Uchaguzi umefanyika huru na haki. Kila mtu ameona pale. Mnaweza kuwauliza mmoja mmoja na wakakiri hivi. Wapi chama kimekiuka hiyo katiba? Wamesema misingi yao ya rushwa. Rushwa sehemu gani? Kama ni rushwa wanasema imetolewa, mweka hazina alitoa fedha. Fedha ile ilitolewa kwa misingi halali. Waandishi wa habari pale walikuwepo. Hakuna tukio lililofanyika porini. Usalama ulikuwepo pale. Tena nakumbuka kabisa ile tukio, mwenyekiti tulimwomba hadi askari alinde ile sehemu ya kutoa fedha. Fedha ilitolewa kihalali na ilikuwa ni posho sahihi za wajumbe waliotoka kusafiri kutoka maeneo mengine. Sasa kwa nini hawa wamejitokeza na kuweza kulaumu? Ni kwa sababu wao ni wagombea, kwa sababu walitamani kuwa kwenye hizo nafasi.
Ukija sasa kwa wajumbe ambao ni wapiga kura, hizi lawama hazipo, yani wao ndio wanashangaa. Yaani mpaka kuna kitu gani kimetokea? Yaani wanashangaa kuona hiki kitu mbona hakikuwepo mle ndani. Hao wenzetu wametoka wapi na wazo haya? Ndio ile sasa notion ya hata wapiga kura wanasema inawezekana wao walijipanga kuja na kitu tofauti na sio kuendeleza chama. Kwa hiyo hapa tunasema sasa maji na mafuta vinajitenga kwa muonekano huu. Au pengine walikuwa na maslahi binafsi tofauti na CHAKUHAWATA. Ndio hivyo.
Una wito gani sasa?
Wito wangu kwa hawa viongozi, waache haya mambo ambayo wanaenenda kuchafua chama, kwa sababu wanapelekea sasa kupeleka imani tofauti kwa walimu. Wito wangu kwao, waachane na hizi habari, chama kiendelee kama ambavyo kinaendeleza uhusiano wake kati ya watumishi na waajiri, lakini mahusiano ambayo tuko nayo sasa tusiharibu.